Za shirika hilo la kutoa msaada limekuwa likifanyika kwa miaka mingi. Ni kitu gani kimeweza kubadilika?
We can get a little bit of duplication of names, and sometimes we do get one family getting maybe two parcels because they have a bigger and a larger family. We trust, or rather we put our trust in the local leaders, and we have known them over the years. We have actually been doing it for quite a number of years, and we know these people, we know the leaders, we know the imams. So when they do give us, alhamdulillah, initially it was a challenge, yes. We had to verify each and every person, the name against the ID. But over the years, alhamdulillah, we have gotten to know some of the faces also, we know them. Okay, we have also gone to, I mean, we have also come to know them personally, and alhamdulillah, so far we don't had many hitches.
Wakazi hao wanakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo uchochole, kwani wengi wanafanya kibarua katika mashamba ya maua katika mji huo, jambo ambalo wahisani wengi wanajitokeza kuwasaidia.
Being Muslims, we are alhamdulillah very generous. We are known to be generous. Our religion teaches us to be generous, especially in this month of Ramadan. The people of Naivasha, their only hope during Ramadan is organizations like ours. And why people of Naivasha? Because most of the people over here are farm workers. They are casual workers. They get paid on probably most likely on weekly basis. Okay, and they can. So when Ramadan kicks in, most of them, they are at the farm. At times you'll find both the husband and wife are at the farm, and the children, at times the Ramadan can come during the school holidays, but most of the time it is not on the school holidays, it's during the school times. So that's why it was always, Naivasha had always we are a soft spot. I mean, we had a soft spot for Naivasha. Naivasha mostly is iftar. During the Qurbani, that is Eid al-Udhiyah, we also do sometimes come to Naivasha. But most of the times our Qurbani programs are in different parts of the country. Our other programs are, of course, the education, because our core objective is education, alleviation of poverty through education. So we do support a lot of students, both in secondary school as well as colleges, and medical cases. May Allah help us all, are always on the rise. And I'm sure not only Islamic organizations, but a lot of other non-Islamic organizations are also having the same challenges and overwhelming applications for medical.
Basically, we are looking for, of course, Muslims, that's number one. Number two, where it's required, where we know that it's going to make a small difference. We want our Muslim brothers who are unfortunate or less fortunate to also enjoy a good Ramadan.
Shirika la Maahad Dawa linaendeleza shughuli tofauti za kusaidia wakazi hao ikiwemo kutoa misaada ya vyakula.
Hii inakuwa yani inalete wapende Uislamu, yani kwa kuwa wanaona kuna ikramu inafanyika. Maana saizi wengi utakuta pale hakuna ikramu hawakuji pamoja, lakini kwa vile ikramu inapatikana, Mahad wanafanya, inatusaidia pia, inawavuta msikitini watu na kwa wale wenye kuconvert katika Uislamu. Wengi wanataka kusilimu, hata jana tumesilimisha karibu watatu. Kwa hivyo inshallah tunapata jambo muhimu katika hii Mahad Dawa.
Mahadi imetusaidia sana hapa katika uwanja huu. Lengo kubwa ya Mahadi kuja kutusaidia ilikuwa ni kwamba mwezi wa Ramadhani unapokaribia ama tukiwa katika kumi la kwanza la Ramadhani, Mahadi wamekuwa wakija kisha wanafuturisha watu, wanatoa chakula ambacho kina uwezo wa kufuturisha familia. Watu wanafuturu familia mzima mwezi mzima. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, waendelee hivyo hivyo na Na sisi tuko pamoja na hawa, sisi tunawaunga mkono kwa hiyo kazi.
Alhamdulillah, people of Naivasha, they've always been very patient with us. They've been welcoming. They've not given us a lot of push and pull, which we used to experience in the past in other areas. And what I would really advise them is that to teach their children, to make sure that education, to have a goal, that education is very vital. Education is the road and the road to everything. It is the road to alleviation of poverty, it's the road to be self-sustaining, to have self-respect, as well as to practice your deen. Without education, we are actually at the mercy of anybody and everybody.
Sana sana wenye wanatufikia zaidi hapa ni Maahad Da'wa. Hata katika udhuhia utakuta wako na sisi, katika iftar vile vile wako na sisi.
Katika juhudi za kusaidia jamii ya Kiislamu kwa chakula, wasimamizi wa shirika hilo wanakumbana na changamoto si haba. Mojawapo ni barabara mbaya za kuingia mjini humo, hatua inayosababisha magari mengi kukwama. Kama shirika, changamoto gani mnakabiliana nazo kila uchao?
The challenges is basically if we can get more funds for the same program, it will be helpful. We can feed more families. The challenge is only funds. The funds should come from the brethren, our brothers, Muslim brothers. Inshallah, they should support this iftar program. We have also got the Udhiya program. Such programs should be, Muslims should be able to support us.
Kama jamii tunapaswa kushirikiana na kusaidia Waislamu wanaohitaji msaada kwa kila njia, kwa uwezo tuliojaliwa. Msaada huu unaweza kuja kimali na hata kihali, kwani akufaye kwa dhiki bila shaka ndiye rafiki. Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Ripoti Horizon.